Nyuma yangu ni jeshi la zimamoto na uokoaji wakiendelea na shughuli mbalimbali za kuendelea kuzima moto na kutathmini vitu mbalimbali ambavyo vimeungua siku ya hii leo. Moto huu ambao ulianza kuwaka majira ya asubuhi siku ya leo hii.
Ni miongoni mwa waathirika katika jengo hili, ajali hii ya moto ambayo imetokea hapa Mwenge. Jambo langu la kwanza kabisa kwa serikali, naomba rai kwamba waachane na mihemko ya matukio yakitokea ya moto, wakachukua waka wanajitokeza kwa asilimia nyingi kuja kushuhudia matukio ya moto jinsi yanavyotokea, lakini utekelezaji unakuwa ni zero. Wananchi hivyo vitu vimewachosha, kwa sababu hata baada ya matukio kama haya kutokea ya ajali kama hizi, wanakuja wanachukua habari, za habari zinatembea karibia nchi nzima, lakini feedback ya research ambacho ya janga ambalo limetokea huwa hairudi kwa wakati. Kwa hiyo wananchi mpaka dakika hii sisi hatujui, wafanyabiashara ambao tuko ndani ya hili jengo hatujui kwamba tunaanzia wapi au tunafanya nini. Ile ilikuwa ndio sehemu ambazo kwa tunakuwa tunazitegemea kwa ajili ya biashara zetu, kuendesha familia zetu. Kwa hiyo tunaomba tu serikali kama serikali ifanye juhudi za haraka. Otherwise kama mkuu wa mkoa jinsi alivyosema kwamba kama manispaa Kinondoni, kama kutakuwa kuna fungu la bajeti ambalo lipo la kuweza kuwapa at least wananchi au waathirika ambao wamepata hii ajali hii waendelee kufanya biashara ili wakaendelea kurudisha mikopo hiyo kwa marejesho, ila pia wasitupangie riba kubwa ya marejesho ili na sisi tuweze kufight taratibu taratibu na tukarudi katika hali yetu ya usawa. Mimi ni hayo tu. Na
Wewe ulikuwa unafanya biashara gani hasa?
mimi nina saluni na kina mama, kwa hiyo kazi yangu mimi ni salonisti ya kusuka, kwa hiyo biashara yangu mimi ndio iko hapo na ndio sehemu ambapo inategemea. So
Umepoteza vitu vya kiasi gani kwa tathmini tu ya haraka haraka?
yani unajua kujumlisha vitu vya saluni ni vitu vingi, kwa sababu unaanzia kuanzia mastima, hand dryer, madraya, vitu vya kuoshea, mavitu ambayo ya kwenye nywele. Kwa hiyo ni vitu vingi, jumlisha maviti, na kwa sababu pia kuna wafanyakazi ambao nimeajiri, kuna watu wengine. Kwa hiyo zile vitu vyote vya kukalia, vya kuhudumia vyote viko humo ndani. Kwa hiyo ni hivyo ndio ajali ambazo tumezipata. Sasa utafanyaje sasa? Binafsi yangu bado nilikuwa sina mkopo wowote. Nilikuwa tu nimesimama mwenyewe, nimeanza kwa ofisi ya watu, lakini baadaye nimesimama mwenyewe. Ndio hivyo. Mwisho siku limenikuta hili. Sasa ndio hivyo, nafanyaje sasa? Ni kitu cha kwanza kabisa, naiomba serikali maeneo ambayo kuna sehemu kubwa movement ya wafanyabiashara, at least au kwenye kila aina, kila kituo ambacho kipo karibu na maeneo ya wafanyabiashara, kuwa hata na at least na zimamoto, kwa sababu asilimia kubwa sehemu nyingi ambazo zinafanya kuna wafanyabiashara wengi, asilimia kubwa biashara hizo zinakuwa zina mlundikano wa watu na maduka pia yanakuwa yapo karibu karibu zaidi. Kwa hiyo huwezi kuyatenga maduka yakawa mbalimbali sana, kwa sababu kuna sehemu ya movement ambayo ni biashara ambayo watu wameshapazoea. Kwa hiyo maduka hayawezi kuwa mbalimbali. Kwa hiyo sehemu ambazo zina maduka mengi ya wafanyabiashara, naomba.